Timu ya 4A9 bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania ambapo tunapita maeneo tofauti tofauti katika bonde hili la Kilombero kwa ujumla na wilaya nzima ya Kilombero ambapo tunapita kukusanya maoni. Je, wadau wa Tanzania wanasemaje kuhusiana na 4A9? Na hapa nipo na moja kati ya wakazi wa eneo hili, tutakwenda kuzungumza naye anatoa maoni gani au ana ushauri gani juu ya 4A9, dawa hii ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Mzee, shikamoo.
Marahaba,
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
unazungumza na Mzee Dengwa.
Ni mkazi wa maeneo gani haya?
Mimi ni mkazi wa hapa Lipangalala.
Na Lipangalala hapa unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi shughuli zangu kilimo na biashara ndogo ndogo.
Je, kwa mwaka huu unaonaje kilimo kinaendaje kwa mwaka huu kwa ujumla?
Kwa kweli mwaka huu kilimo kwa kweli tuna mitihani nacho, kutokana na hali ya hewa imekuwa sio nzuri. Mvua mwaka jana ilikata toka mwezi wa 5, mwaka huu imekuja kunyesha mwezi wa 12 mwishoni. Na kwa maana hiyo miezi mingi ilikuwa jua tu.
Unawashauri nini sasa wakulima wenzako kutokana na jinsi mabadiliko ya tabia nchi yanavyokwenda? Una nini cha kuwashauri?
Mimi wakulima wenzangu kwamba wanasema wasikate tamaa, kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tuzidi tena kujitetea katika swala la kilimo, tulime kwa bidii na tuangalie mazao ya kulima, basi Mungu atatugea tu.
Na hapa unapoishi ni nyumbani kwako kabisa na upo na familia kiujumla?
Hapana, hapa mimi nimekaa kwa kupanga tu kwa muda, kwa sababu mimi maisha yangu ni Morogoro. Naishi Morogoro, Msamvu, ila mashamba yangu yapo huku.
Sawa. Tungependa kufahamu kutoka kwako, wewe unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Mimi dawa ya 4A9 naifahamu kwa sababu shemeji yangu mimi, mdogo wake na mke wangu, alikuwa na matatizo ya shingo ya uzazi. Umeona? Na ilikuwa aende Dar es Salaam Ocean Road. Lakini dawa kaitumia kwa kweli imemsaidia sana. Imemsaidia sana. Mpaka dakika anafanya kazi zake kama kawaida.
Kutokana na kupata unafuu na mambo yake kwenda sawa kutokana na dawa ya 4A9, una kipi sasa cha kumshauri T.R Msigwa?
Mimi kwa kweli T.R Msigwa namkubali. Namkubali sana. Ni dokta ambaye mwenye elimu zake, ni dokta ambaye mwenye kuwajua wananchi. Kwa sababu mpaka dakika hii kwamba na juzi tu hapa nimesikia kwenye radio kwamba ameshagundua tena ingine zidi ya 4A9. Hii itakuwa bila shaka sikosei 59. Kwa kweli namkubali. Na Mungu azidi kumzidishia baraka zaidi.
Sawa, timu ya 4A9 inapita kusanya maoni kwa Watanzania. Kuna timu yoyote labda ambayo ushawahi kuiona ikipita kukusanya maoni tofauti na timu ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa?
Kwa kweli kwa mimi binafsi sijaiona timu nyingine kukusanya maoni. Hata kama ipo inakusanya maoni, mimi nisingeweza kuwasimamisha au kuwauliza nini, ningaacha kama pite. Nafikiri Msigwa nimemkubali, japokuwa hao wanajifanya madaktari wanafanya changamoto za kumtilia tilia umbea na nini ili wazidi kupata wao zidi ya yeye. Mungu haimsaidii kitu. Bado Dr. Msigwa yuko juu na juu zaidi.
Sawa, Dr. Msigwa ashawahi kutoa fursa tofauti tofauti kwa vijana, kuwapatia ajira, lakini kuna baadhi ya vijana kutokuwa na uaminifu katika kazi. Je, unawashauri nini baadhi ya vijana na watu wengine wote kwa ujumla kuhusiana na kutokuwa na uaminifu katika kazi?
Mimi ushauri wangu na washauri hao vijana kwamba wawe makini sana na Dr. Msigwa. Na mimi mwenyewe binafsi ni mzee, nimemkubali kwa sababu mimi kaona namkubali mtu ujue huyo ni ukweli. Umeona, kwa hiyo hao vijana wajitahidi sana, umeona, kuchukua ajira kwa Dr. Msigwa. Kwa kweli atawasaidia sana.
Sawa, hapo awali ulisema kwamba kuna ndugu yako ambaye alipata tiba kutoka kwa Dr. Msigwa. Je, huyo mtu ni yupo sasa hivi hapa Ifakara au yupo nje ya Ifakara ambako kama kwa sasa hivi tunaweza tukamuona ili akaweza kutuambia na yeye mawili matatu?
Kwa yeye kwa kweli alikuwa anaishi hapa Ifakara, ila kwa sasa hivi ameolewa, yuko Tabora.
Na huko Tabora
Kama Tabora kuna chombo cha habari ambacho kinaweza kikawasikia habari za Dr. Msigwa, hata yeye atazipata hizo habari zake.
Huko Tabora sasa, naamini mtakuwa mna mawasiliano naye, na katika mawasiliano naye ambayo mnawasiliana mpaka hivi sasa, hali yake kiujumla mpaka hivi sasa inaendeleaje?
Hali yake sasa hivi inaendelea vizuri sana. Hata jana nimetoka na kuongea naye kwenye simu. Tunaweza tukakaa zaidi ya wiki moja tunawasiliana, hali yake haiendi vibaya, inaenda vizuri. Hadi mume wake huwa anaongea naye anasema hana matatizo. Kama tatizo ya hapa na pale au mazao hapa na pale ambaye kwa binadamu lazima umkabili. Lakini sio kwa ajili ya ugonjwa mkubwa kama ule aliokuwa nao.
Cha mwisho sasa ambacho unawaambia Watanzania na T.R.Msigwa kwa ujumla kuhusiana na dawa ya 4A9 ambayo ameshakamilisha tafiti zake baada ya kuanza tafiti zake hapa hapa Ifakara katika kata ya Kibaoni, na sasa ameshakamilisha tafiti zake kwa Watanzania. Sasa una kipi cha mwisho cha kumwambia?
Mimi kwa kweli cha kumwambia kwamba yeye asife moyo na asichanganyikiwe na haya matatizo ya madokta zake wa kubabaisha babaisha. Umeona? Yeye ajiamini kwa 100% kwamba yeye ni dokta ambaye anayefahamika Tanzania nzima. Ni dokta mzuri, wala asiwe na hofu. Mimi mwenyewe nimemkubali.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako mzee wangu.
Asante sana. Kwa hiyo nazidi kumwombea Mungu Dr. Msigwa, Mungu amjalie zaidi, amzidishie uwezo zaidi ya huu.
Sawa, asante sana.